ODM was not born in a bedroom. It was not made in a bedroom. So its future will not be discussed as pillow talk. It has been the heartbeat of the Kenyan people for 20 years. ODM was born from protest. It was raised in resistance. And the people of ODM have time and time again bled, sweat, and shed tears for this country called Kenya.
ODM is a party of the people, by the people, for the people. ODM can never be the party by broad base, for broad base, and in the interest of broad base.
Kama kitu ni mbaya, baba alikuwa anasema ni mbaya. Na kama nyinyi ndio chama cha wananchi, wananchi hawezi kuumia, alafu nyinyi mnasema mambo iko sawa. Haiwezekani. Haitawezekana. Mimi nataka niwaambie, mimi tu, mimi. Mimi tu. Mimi. Ai bwana, afadhali waniue. Afadhali waniue.
Kenyans, you people didn't tell me that ODM still has some strong soldiers, or you may as well call them Jeshi la Baba, even though we don't have Baba. But anyway, welcome back to another episode of WeeKenyans. I mean, it just takes you 3 seconds to hit on that subscribe button, and also don't forget to hit on that notification bell so that anytime we do a video, you're able to be notified. The support has been massive. We're now at more than 1,000 subscribers, and I just want you to keep on subscribing. So we know very well that ODM has been celebrating 20 years since the formation of the party. Well, we thought that there wouldn't be much power or much vibe because, of course, we are certain that we lost Raila just before the celebrations were held. But let me tell you something. Let me tell you something. Because for what I've watched or what I've seen today has been incredible. The speeches from Winnie Odinga, from James Orengo, from Edwin Sifuna, from Simba Arati are just confirmed that Ruto should not take it easy as he thought. For a very long time, Ruto thought that the demise of Baba and now that he left ODM in government, it was going to be a walkover. But as it looks like, seems like the opposition voices are coming out so much stronger than those who even are singing pro-government choruses. But anyway, I don't want to talk much today, actually. I want just to highlight you on how the day was with these speeches that I found to be very, very powerful. And I want us to start with James Orengo, and then head to Edwin Sifuna, and then close it out by Winnie Odinga.
Kwa hivyo mimi kama James Orengo nataka niungane na vijana. Mambo ni mambo bado. Mambo bado. Mimi at the age of 30, when I was 30 years old, I brought a motion of impeachment against President Moi during the one-party era. Because we want governments that are accountable. That are accountable. And now, as we speak, I dare say, Ruto needs ODM. It's not ODM that needs Ruto. Sijui mnanisikia? There are people in the party, they are behaving as if ODM is the one that needs Ruto. Is Ruto that needs ODM? Kwa sababu ameshindwa. I'm not afraid to say. I'm not afraid to say. I have nothing to fear but fear. And I was very happy when Dr. Oburu said ODM haitamezwa. And I'm very happy to hear what Winnie said. Kila mahali the liberation parties were dying because they forgot the people. I asked the leadership in ODM, ODM is a party of the people, by the people, for the people. ODM can never be the party by broad base, for broad base, and in the interest of broad base. In law and in politics, there is nothing like that. That I can tell you. Tell me, if in 2027 you make Ruto the president, where does that leave ODM? Where does that leave ODM? In 1963, we had many parties. Kulikuwa na KADU na vyama vingine, na waliambiwa ya kwamba si sawa kwa upinzani, na wakina Ngala wakaenda kwa KANU, na vyama vyote vikaenda kwa KANU. And we had to go to the streets to make sure that we have multi-party system of government. So, Raila, what Raila has left is bigger than all the four presidents who have ruled Kenya could ever live. Raila is bigger than Kenyatta. Raila is bigger than Moi. Raila is bigger than Kibaki. Raila is bigger than Uhuru. And Raila is bigger than Ruto. And I don't know why this party is becoming a party of cowards. I don't know why you won't be a party of cowards. In this party, kuna wana ODM wanaanza kusema we will be in government or we form the next government. In the world of politics, you better decide what you want. You cannot go around the country telling wananchi that we'll either be in government or be part of the government. A strong party like ODM must be sure of what we want. We must be sure of what we want. And if ODM cannot produce a presidential candidate, then which party can produce a presidential candidate? Take Senegal. Senegal. The president of Senegal is less than 35 years old. He was brought from prison. Alikuwa amefungwa ndani, akatoka kwa prison, kwa jela, kwa sababu watu walijitokeza kama Gen Zs na wengine, and from prison he became the president. What do you want to tell me? Me, I would never support a position from a party which Raila has been built. Tunaanza kubembeleza. Tunaanza kubembeleza. There is no way how ODM can bembeleza Ruto. I can tell you.
Vile dada yangu Winnie amesema hapa, lazima tukumbuke hizi rangi tukivaa, hizi rangi zina maana fulani. Watu wakiona ODM wanafikiria nini? Sisi ndio chama cha kupigania haki, sisi ndio chama cha kusimamia ukweli, sisi ndio chama cha wananchi, na hatuwezi kubanduka katika hizo nafasi tatu. Mtu asikudanganye bwana. Mimi kama Sifuna, niendelee nisiendelee? Ndio naanza, washaingia baridi, waambie watulie, si ndio? Leo tutaambiana maneno hapa. Nataka niseme mimi kama Sifuna ni mwanafunzi wa Mheshimiwa Raila Odinga. Ukivaa hii kofia ambayo imeandikwa ODM, ukumbuke yale maadili ambayo baba alikuwa anasimamia.
Mheshimiwa Winnie Odinga, wengi wanasema mambo ambayo waliambiwa na baba wakiwa peke yao. Kila mtu anasema hiyo, na najua hatuwezi kusikizana ni nini baba alituambia tukiwa peke yetu, na situfuate ile alisema tukiwa wote basi. Situfuate ile alisema tukiwa wote basi. Baba alituambia tukiwa wote ya kwamba we must keep the identity of this party called ODM as a separate entity from any other. Unapovaa hizi kofia ukumbuke miaka 20 ambayo imepita, ni watu wangapi wameuawa kwa sababu ya kusimama na baba na kusimama na haki. Ni watu wangapi wamejeruhiwa. Hata siku ya mazishi ya Mheshimiwa Raila Odinga watu walipigwa risasi pale Nairobi na kuuawa. Kufikia leo ninavyozungumza, hakuna mtu katika serikali kuu ambaye amezungumza na hizi familia. Mimi nawaambia hiyo si haki, na sisi kama wana ODM hatuwezi kunyamaza wakati ambapo maovu yanatendeka. Nataka niwaambie mimi niko ngangari. Kama Sifuna mimi niko ngangari, siwezi kutishwa na mtu yoyote. Nataka kujua kama nyinyi mko ngangari nyinyi. Nataka kujua kama nyinyi mko ngangari nyinyi, ama nyinyi ni watu wa kuingia baridi. Hawa viongozi hawa tulikuwa nao wakati huyu Drogba wa Embakasi South ulikuwa pale. Siku ile baba amesema tunaingia kwa barabara, tuko Chungwa House. Wengine wanasema oh, leo baba ukitoka inasemekana kwamba utauliwa. Akatuambia kama wewe ni muoga baki hapa, lakini sisi tunaenda wapi? Kwa barabara. Tulikuwa Embakasi South na nyinyi pale Kware wakati walijaribu kuua baba. Wanafikiria tumesahau. Wanafikiria tumesahau baba alituonyesha risasi walipiga kwa gari yake. Mumesahau nyinyi?
Joey! Joey!
Mumesahau nyinyi? Sasa nataka niwaambie wana ODM, mukae ngumu. Kama kitu ni mbaya, baba alikuwa anasema ni mbaya. Na kama nyinyi ndio chama cha wananchi, wananchi hawezi kuumia alafu nyinyi mnasema mambo iko sawa. Haiwezekani. Haitawezekana. Mimi nataka niwaambie, mimi tu, mimi tu, mimi. Ai bwana, afadhali waniue. Afadhali waniue. Joey, Joey, Joey. Mimi. Haiwezekani. Lazima tutaambiana ukweli kama mambo haiendi sawa. Lazima tuseme mambo haiendi sawa. Na nataka niwaambie, kuna watu wanasema ati ndani ya ODM hakuna mtu anaweza simama urais. Yaani mimi nikiangalia hapa mimi naona marais. Mimi naona marais. Huyu Crystal amesimama. Tukimwagika nyuma yake sisi wote anashinda uchaguzi. Wewe Drogba, wewe kutoka Embakasi South, hii jeshi yote ikisimama nyuma yako unashinda uchaguzi. Nataka wananchi, wanachama wa ODM, mrudi kwa ile nguvu tulikuwa nayo bwana. Siku hizi tunakaa ni kama watu ya kuombaomba. Unaomba nini? Haki yako ni haki yako bwana. Mtu akupee ama akuue, hakuna tofauti hapo. Kama hatuwezi pata haki yetu, hatutaomba haki yetu. So nataka niwashukuru sana nyinyi wanachama, haswa vijana. Kila siku baba alikuwa anaenda kwa barabara kuandamana kwa ajili ya haki za wanadamu na binadamu wa Kenya, mlikuwa mnajitokeza. Nataka kuwaambia msichoke, msichoke, sawa sawa.
ODM si chama kilichozaliwa kama siri. Nasikia kuna wengine ambao wanatembea nasi mchana, lakini usiku wanajaribu kuuza hii chama. Haiwezekani. ODM was not born in a bedroom. It was not made in a bedroom. So its future will not be discussed as pillow talk. It has been the heartbeat of the Kenyan people for 20 years. ODM was born from protest. It was raised in resistance. And the people of ODM have time and time again bled, sweat, and shed tears for this country called Kenya. We are sorry that we don't always get it right. Poleni. But we will never be sorry for being inconvenient. They like to call us a party of goons. What we're doing is nation building. Nation building is untidy. Nation building is inconvenient. Nation building is uncomfortable.
Nation building has left us in tears as ODM, as the People's Party, time and time again. But we, ODM, belong to the people. And we will continue growing because the young people of ODM have conviction.
Oh my God, Ruto and Kenya Kwanza. It's not going to be easy. It's a test. From my thinking, many people have always felt, and I actually assert to what James Orengo and Winnie Odinga have said, that many people have been trying to kill the party behind the doors. And we know them. I won't even mention their names, but we know them, those who have been singing loudly. Of course. But now, the opposition voices, I mean, those who haven't been blindly following that they are in broad-based government, have come also strongly today to say that ODM can't just be swallowed by another party, and they need to be strong, and they need to be the party that is focusing on the agenda of the people. As Edwin Sifuna said it very clearly, that for a very long time, ODM has always been standing with the people, and he will do anything, no matter what, even if it means dying, to ensure that ODM finds justice for the people. And this is what Baba has always fought for. So I'm really happy that this conversation has come out so strongly today. The celebration is still ongoing, and we don't know what more is going to come. I mean, for today, we have observed many motivating speeches from very critical leaders of ODM, and we are hoping that even tomorrow, or even as the celebration continues, and even further than 2025, the conversation will be the same, because we need them to stand with the people. It doesn't matter if Ruto is able to deliver what he promised. There's no one who is disputing his second term. But if he doesn't deliver, and he only has 1 year and some few months, if he doesn't deliver, then we have no option. We have no option. So I'm really proud of these voices of Edwin Sifuna, Simba Arati, James Orengo, Winnie Odinga. I mean, big up. Your speeches were so, so amazing. And this is the conversation that we want to have. We don't want Ruto to have it easy, because you guys should have a bargaining power, and I know your smart leaders know that. This is just creating a strong base for them to have a very high bargaining power. What do you think from those speeches today? Which speech actually stood out for you? And do you think ODM will just support Ruto blindly, or are they creating a very good bargain power that will even help them either to take power or to remain in power past 2027? Yeah, that was it for today. Wishing ODM a wonderful celebration as they continue to celebrate in Mombasa. But for me, before I even leave, I just want to remind you, kindly, kindly, you have been my supporter for a very long time. We now even have membership. So this is my time to actually remind you that you can actually subscribe to our membership packs. Don't forget to do that. And also, don't forget to hit on that subscribe button and on that notification button so that anytime we do a video, you're able to be notified. See you in the next video. Bye-bye.